Kwa jina naitwa Sibtian Meghjee, ni mzaliwa wa Mwanza na ndiye mwenyekiti wa taasisi ya The Desk and Chair Foundation. Kazi yetu kama taasisi kubwa ni kazi shughuli za jamii, na tunashughulika na kutatua matatizo mbalimbali za kijamii. Moja ya kazi ambayo hivi miaka za karibuni tumezifanya ni kutoa msaada hapo hospitalini SEKOE TOURE. Mara ya kwanza nililetewa maombi kutoka uongozi wa SEKOE TOURE kuja kurekebisha mtandao wote wa maji ambayo ilikuwa haifiki kwenye maeneo mengine ya hospitali. Kwa kweli tuliweza kukarabati mtandao mzima na tulifanikisha kufikisha maji ambayo ni ya kisima kirefu kwenye maeneo yote ya hospitali. Na wakati huo hiyo kazi hiyo ilitugharimu kama shilingi milioni 7. Wakati tunafanya hiyo kazi tuligundua kwamba kuna mapungufu kwa maeneo mbalimbali kwenye hospitali ya SEKOE TOURE. Kwa hiyo tuliweza kujenga vyoo 4 maeneo ya mochari, ambayo pale maeneo yale watu waliokuwa wakija kuijia maiti walikuwa hawapati hiyo huduma. Kwa hiyo huduma hiyo ikawa imesogea karibu na watu walikuwa wanafanikiwa kutumia hizo huduma. Lakini wakati huo pia tuligundua mapungufu ya vifaa vingi sana, na sisi kama taasisi tuliweza kufadhili mashine ya kufua na baadhi ya vifaa vinavyohitajika hospitalini kama mashine za blood pressure, stethoscope na mashine za kufulia nguo, yote ikiwa na thamani ya takriban milioni 60 pamoja na magodoro, vyandarua na mashuka. Wakati tunafanya hiyo kazi tuligundua kwamba wananchi waliokuwa wakija hapo kuwasindikiza au kuwaleta wagonjwa walikuwa hawana sehemu ya kupumzikia, wakiwa wanapumzika pale nje chini ya miti, na maeneo yale hapakuwepo na choo hata kimoja. Kwa hiyo tuliweza kujenga banda la kupumzikia watu au wananchi waliokuwa wakija kuwasindikiza hao wagonjwa takriban kwa watu 300, na pale nje tulikuwa na nafasi tukajenga vyoo 7. Vyoo 4 vikawa kwa upande wa kina mama na vyoo 3 kwa upande wa wanaume. Na wakati tunafanya hiyo kazi pia tuligundua hapo ndani kwamba vyoo vilivyokuwa vilikuwa ni 4 tu, na SEKOE TOURE kwa vile walikuwa wameshapanuka sana, walikuwa wanapata wagonjwa takriban 700 kwa siku. Kwa hivyo vyoo 4 vilikuwa vichache. Kwa sasa hivi hapo nyuma yangu mnaona tumejenga hizo vyoo 20 hivi karibuni, ambavyo leo naona nichukue fursa hii kuwakabidhi hapo uongozi hizo vyoo 20 zianze kutumika mara moja kwa walengwa. Pia hapo karibuni tulipata hizo taarifa kwamba kuna mashine moja ya CT scan imepatikana. Kwa hiyo walikuwa wanahitaji chumba cha kujenga hicho CT scan. Kwa hiyo chumba hiki ambayo imejengwa sasa hivi takriban 90% imeweza kukamilika. Kuna baadhi ya vitu bado tunasubiri mwongozo kutoka wataalam ili watupe mwongozo tuweze kukamilisha hicho jengo ili iweze kutumika vizuri sasa hivi na haraka iwezekanavyo, kwa sababu CT scan kwa mkoa wa Mwanza zilizopo ziko kwenye hospitali za private na gharama ni kubwa, na tunaamini kwamba huduma hii ikipatikana kwenye hii hospitali yetu ya serikali, basi huduma zitakuwa kwa nafuu sana na mtu yote anaweza kamudu hizo gharama.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.